Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God.
Sema tu amen.
Just say amen.
Ya tunakuwa na moyo wa shukrani
We have a heart of thanksgiving
kwa kututia moyo wakati tumepatwa na kilio.
to encourage us when we had the funeral.
Tunasema kwa kweli Mungu awabariki.
We truly say that God bless you.
Kuna wale ambao leta chakula nyumbani kwangu,
There are those who brought food at my home.
kuna wale ambao waleta pesa.
There are those who brought money.
Kwa kweli mioyo yetu inajaa furaha. Mungu awabariki.
Truly our heart is filled with joy. May God bless you.
Amen.
Amen.
Na kingine, watu wengi sana, kwa sababu leo tuliamkia mkazi ile ya kilio ya kuridhisha mtoto ambaye amebakia.
And today we woke up early in the morning to go and see the widow that is staying now with the children.
Ya ile kazi nimemaliza saa hii ya saa 8:30, karibu
And that work, we finished it today.
saa 8 karibu na nusu.
2:30, 2:30. 2 a.m.? 2:30. 2:30 p.m.
Ya. Na wengi kabisa wanachoka, wengi hawakuja leo kanisa, wako pale, tunawaacha pale, hakuna jinsi wafike leo.
And many of them were so tired, and that's why they are trying to rest so that they're not here today with us.
Ndio maana unaona mafasi ziko vide, wengi kabisa tuliwaacha hapo.
And that's why you see some empty spaces, because a lot of them are still there.
Naamini Sunday watakuwa na sisi hapa.
And I believe in next Sunday they will be with us.
Kwa kweli Mungu awabariki.
Truly, may the Lord bless you.
Kanisa ya kweli ni wakati unakumbuka mjane na yatima.
A good church is a church that remembers the widow and the orphans as well.
Hii ndio kanisa ya kweli.
That is the true church.
Mungu awabariki sana.
May God bless you all.
Tunasema karibu sana kwa frere ambaye amefika nyuma.
And we also welcome our brother who came late.
Papa Dieudonné, simama tufanye hivi.
Papa Dieudonné, please just stand and wave to the church.
Amen.
Amen.
Karibu sana kaka, na Mungu akubariki.
Welcome, brother, and may the Lord bless you.
Ya haiko baba ni kaka, sababu akikwambia usimkatale.
He's not a father, he's just a brother, so that if they approach you, don't say, ah, you are a father.
Asikwasema nilimuuia soko,
Don't say that,
angali msoko.
he's still in the market.
Iko natafuta.
He's still looking for someone.
Mimi naona na aliye karibu yake na anacheka sana,
I also see the one close to him is also smiling.
itawezekana naye angali natafuta.
Maybe also him is still looking. So, and we have sisters here, so
Mungu awapatie namba zenu,
may God give you your good sizes. Eh?
awapatie wanawake
May God gives you wives, spouses who are going to be a blessings to your life.
ambao watakuwa msaada kwa maisha yenu. Pokea hii neema katika jina la Yesu.
May you receive this grace in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Nilipoanza tulikuwa na neno ambalo linalosema hivi.
When I started, we had a word that was saying this.
Neno ya kwanza ilikuwa ni nani atanikumbusha?
Who's going to remind me what we spoke the first time?
Ye tulianza nayo.
What we did start our teachings?
Oui?
Opportunity.
Opportunity.
Opportunity. Fursa.
Ile ndio ilikuwa yetu ya kwanza.
That was our first.
Tukasema opportunity inafikaka tu limoya pa
And we said opportunity only comes once
na inapotea.
and it just disappears.
Kama ufanye hange maisha yako itabakia wazi hivi, kumbe opportunity yako ishapita.
If you don't pay attention, your opportunity will just go because it has already passed.
Tukasema kama fanya angalisho na opportunity.
And we said, be careful with an opportunity.
Ikifika mbele yako
If it comes after you, know how to capture it.
jua ngisi ya kuisaisir. Kwa sababu kama usaisir ile opportunity, kuna siku utapanda milima,
Because if you don't capture that opportunity, there's a day you're going to go up in the mountain and you go down the valleys,
unashuka mabonde, opportunity
and the opportunity has already passed or gone.
ishahamia kwa mama Nene.
It has gone to Mama Nene.
Ndio opportunity ile.
That is the opportunity.
Iko sa vile wakati wanafunzi wa Yesu wako na gabula mikate.
It is an example of when the disciples were distributing the bread.
Ukipata opportunity wenjo mkate nafika kwako.
If you find an opportunity when the bread comes to you,
Pata opportunity ya kugabula.
get the opportunity to distribute.
Kwa sababu saa itakuwa opportunity ya mwingine
Because when it will be another person's opportunity, so that they can also remember you.
na ya kukumbuke. Amen, amen.
Amen.
Ule walikuwa wanapatia mkate, kama alikuwa mwerevu, alikuwa anagabula na jirani yake,
The one that they were giving the bread, if he was clever, he could be also sharing with his neighbor.
kwa sababu saa muda ule naye inafika, wanashare ile na ile njo kanisa ya kweli.
Because when the time of that person arrives, they will also share that opportunity. And that is the true church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu, Biblia inasema wakaenda ishi
The disciples of Jesus, the Bible says, and they went to,
wakimega mkate
while they're distributing the bread
wao kwa wao.
among themselves.
Biblia inasema hivi, walikuwa na ngoja Roho Mtakatifu
And the Bible says this, they were waiting for the Holy Spirit and they were sharing.
na wako na share. Amen.
Amen.
Hawezi kuwa mtumishi wa Mungu na ujue kushare.
You cannot be a servant of God if you don't know how to share.
Kitu ya kwanza ni kujua kushare.
The first thing is to know how to share.
Ukipata opportunity ya kupana pana.
When you have an opportunity to give, give.
Auseme amen.
Amen.
Jana tulikuwa tunalaga ule kijana ambaye ametuacha Prince.
Yesterday we were saying goodbye to our son who has left us, Prince.
Kwa kweli ukifuata story yake
Truly, if you listen to or if you hear his history,
hakukuwa anaonekana, mimi nawaza mcommunity ba mingi abamjui.
I believe in the community many did not know him.
Lakini alikuwa mtu wa kuachilia.
But he was someone who used to release or give.
Kila mtu alikuwa na testimony juu yake.
Everyone had a testimony about him.
Mimi na kijana Bob.
And I see our brother Bob.
Ulikuwa na témoignage jana ngizi ule kijana alipatiaka kitu ya maana.
He had a testimony of how that person gave him something.
He give you shoes for 500
Na alimpatiaka viatu vya dola 500
and belts.
na pia na ceinture.
Yani watu walishuhudia.
Meaning people testified.
Uniambie utoshe kiatu na ceinture tu ya 500.
Now just tell me someone to give you a shoe and a belt for $500.
Amen.
Amen.
Opportunité ikifika,
When an opportunity arrives,
tumikishe ile opportunité.
make good use of that opportunity.
Batoto ya ule hawezi lia njala kwenye boboiko.
The children of Prince cannot cry hunger when Bob is there.
Amen.
Amen.
Hawezi lia njala kwa sababu baba alipata opportunité ya kufungula njia.
Those children cannot cry because their father had an opportunity to open the door.
Unaona humu franga bona kunjaka.
You know the money that you put in your wallet and you refuse to give it,
Unakatala hautatoa. Kuko siku utazileta mkanisa na kanisa ishafunga.
there is one day you'll want to give it to the church and the church has already gone or closed.
Kuko siku utagonjwako unasema ningejuaka nipatie Mungu.
There is one day you'll be sick and you'll say, oh, I wish I could have given to the Lord.
Kutolea Mungu ni opportunity.
Giving to God is an opportunity.
Uko na $100 unaweka.
You have 100 and you keep it.
Haiwezi kufanyizia kitu.
That can't do anything good for you.
Kama unatosha yako $20 hautakufa.
If you give $20, you won't die.
Amen.
Amen.
Unasirika.
Are you sad?
$20 ile itakuproteger na itachunga kazi yako, itachunga watoto wako.
Just $20. That is going to protect you and is going to keep your work. It's going to keep your children.
Ni opportunity tu unapata katundu kadogo.
It is just an opportunity that you just have a small way, a small birth.
Tia kichwa.
Put your head.
Amen.
Amen.
Hii kufungula hii vision hapa ni opportunity.
Opening this vision here is an opportunity.
Wewe haukuwa unatumikia Mungu.
You are not serving God before.
Hii ndio opportunity ya kutumikia Mungu.
Now, this is the opportunity to serve the Lord.
Amen.
Amen.
Basi kwambie kamata mama kiongozi ukatale.
When they tell you to be in charge of women, don't say no.
Hii ni opportunity.
This is an opportunity.
Kuko siku utaitafuta na Mungu anasema
One day you will try to find or look for it, and God will say, it's no more.
hakuna tena. Haujue kama ile kazi uko unafanya itachunga watoto yako.
Don't you know that the work you're doing is going to keep your children?
Hatufanye kazi ya Mungu kwa sababu ya kukosa venye tutafanya.
We don't do the work of God because we don't have something to do.
Tunaifanya kwa sababu tunaandikisha majina zetu.
But we are doing because we are just trying to write.
Baada ya hii maisha kuna maisha mengine.
Because after this life, there is another life.
Elewa hii.
Keep this in mind.
Amen.
Amen.
Bana kwambia uko president wa bashina unakatala.
When they tell you that you are going to be the leader of the youth, you are saying no.
Jina langu bananiita Bioshi Bioshi.
My name is called Bioshi Bioshi.
Maana Bioshi Bioshi ndio hii.
The meaning of Bioshi Bioshi is this.
Maana yake biote.
It means everything.
Kama kuimba na jipresente ndaimba.
If singing presents itself, I'm going to sing.
Kama kutoa na jipresente ndatoa.
If an opportunity to give comes, I'm going to give.
Kama kuhubiri na jipresente ndahubiri.
If an opportunity to preach comes, I'm going to preach.
Kwa sababu siku moja Bwana ataniuliza, nilikupatia sauti, uliifanyisha nini?
Because one day God is going to ask me, I gave you the voice, what did you do With it.
Okay, niambie tuweza mwambia nini?
Let me tell you, let me ask you, what can you tell God when he asks you that?
Mungu anakupatia migulu ya kufanya budiakre mkanisa.
God has given you 2 feet to be a deacon in church.
Ile iko opportunity.
That is an opportunity.
Usiache ipite.
Don't just let it pass away.
Kuna vitu Mungu atakufanyia tu sababu ile kazi uko unafanya.
There are things that God is going to do for you just because of that work that you're doing.
Opportunity.
An opportunity.
Yesu anakupenda, unamwambia nenda omba kwanza.
When
Na ushapenda sana.
a guy loves you, you tell them, I'm going to pray first. And you're already in love with that guy.
Opportunity tapita, mwingine atamkamata.
And the opportunity is going to pass because someone is going to take care of them.
Jua nini alikwambia anakupenda?
Why did they tell you that they love you?
Maki akuona mafia wengine.
And didn't he see other women?
Opportunity unaiacha, si nenda uliza pastor kwanza.
When an opportunity presents yourself, I'm going to first ask pastor or something.
Utaniuliza na japo Mungu amekukumbuka na ushamupenda.
Now, God has remembered you and you're going to waste time to ask.
Nilikuwa naongea hivi ku YouTube jana.
I was speaking about this on YouTube yesterday, and I say this.
Nikasema hivi, unaweza pata ndoa kwa sababu ya sura mzuri.
You may be able to have a marriage because of a good, beautiful face.
Lakini ile sura mzuri haiwezi chunga ndoa.
But that beautiful face cannot keep a marriage.
Yetachunga ndoa
What is going to keep that marriage,
ni tabia yenye utakuwa nayo ndani ya ndoa.
it is the behavior that you're going to have in the marriage.
Ba mama, mtasema amen.
Amen.
Si ni kweli hili? Unaweza kuwa mrembo sana
You may be so beautiful, but if you don't know how to respect your spouse, your husband,
kama haujue ti mume wako, hakuna siku tena bwana wako ataona ile buyana.
there is no way that your husband is going to see that beauty.
Lakini ukitaka uchunge nyumba yako,
But if you want to keep your household,
banaloba mulingana mikitisa, hein?
they say in Lingala,
Elobi ni kujishusha, hata ukuwa mrembo namna gani.
it is to humble yourself. Even though how beautiful you are,
Mwanaume hapendake mwanamke wa kujiinua.
a man does not like a woman who boasts themselves up.
Ile buyana yako inageukaka saa chui munyumba.
That beauty becomes like a tiger in your household.
Bwana tu akikuona anakuona unakuwa saa chui.
When a woman sees you, they just see you as a tiger.
Yuko sio unataka, unatoka sio unataka murukie unamkula.
You just want to swallow. Amen.
Sasa unaona bwana anapendenda kukilio, haiko love ya kilio. Iko nakimbia chui munyumba.
Amen.
Amunda sema amen. Burembo haiwezi kuchungia nyumba, usijidanganye.
Beauty cannot keep your household. Don't lie to yourself.
Oh, epave inatengenezewa, epave iko sawa ya gari. Hakuna, haiwezi onekana ile epave au ile tae kama uko mkosa adabu mnyumba.
If you are not respectful in the house, that beauty, that shape can't be seen.
Ukipata opportunity kuwa na Bwana, chunga yeye mzuri.
When you have an opportunity to have a spouse, keep them very well.
Kuko bebiko naomba ule Bwana
There are other people who are crying for that husband, and it's tough.
binashindikana. Mungu akupatie kujishusha kwa jina la Yesu.
May God give you that heart of humility in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Tuliongelea opportunity tukafunua vitu vingi.
We spoke about an opportunity and you open a few things.
Mungu anakupatia Bwana ni opportunity.
When God gives you a husband, is an opportunity.
Mungu anakupatia bibi ni opportunity.
When God gives you a wife, it's an opportunity.
Kuko banaume bakiona bibi yako banaenda na geuka mpaka gari na bagongea yako pipi pipi.
There are some men who, when they see your wife, they'll just even have an accident because they are looking at your wife and will not accept it.
Hautaitika. Kuko be wanaona tu bibi yako iko napita anatembeza anapiga vya hivi.
There are people who just see your wife when they do these things.
Hey. Mimi nakwambia babwana wanabakia tu hivi.
And I'm telling you, some men will just be looking like this at them.
Mewe sio namuona unamuona haiko kitu.
But you, when you see them, you just find them as nothing.
Mwanamke anakutii
Your wife respects you, and you start cheating.
kisha unaanza cheat. Acha nikwambie, utakufa na yeye ataishi tu.
Let me tell you something. You are going to die and she's going to live.
Utakufa na ukimwi kule na yeye ataendelea kuishi.
You are going to die with disease and she's going to continue to live.
Tunakemea ile pepo katika jina la Yesu.
And you rebuke that spirit in Jesus' name.
Amen, amen.
Amen.
Mungu akikupatia mwanamke ni opportunity
When God gives you a wife, it's an opportunity
ya kutengeneza jamaa iliyo bora.
to be able to build a strong household.
Amen.
Amen.
Tukaongelea vitu vya pili.
And we spoke about the second thing.
Nani atanikumbusha?
Who's going to remind me?
Okay, mimi na yule kuikumbuka itakuwa nguvu. Inasema hivi:
It says this.
kila kitu kina mwisho wake.
Everything has its end.
Amen.
Amen.
Maana kila kitu kyote kitu tunaona
Everything that we see has an end.
kina mwisho. Amen.
Amen.
Mungu ametujalia neema,
God is giving us grace.
hali ya kutumikia Mungu madhaifu.
The behavior of working for God in weakness,
Bwana anatupatia njia ifike mwisho,
God is giving us the opportunity for it to come to the end.
tupate opportunity ya kumtumikia Mungu.
To have an opportunity to serve the Lord.
Sasa wewe uko na neglige.
And now you are just taking it for granted.
Alright, hii ni wakati sasa ile madhaifu yote imefika mwisho,
Yeah, this is the time now. And that weakness to be able to come to the end.
kujisukuma imefika mwisho.
Now, pushing yourself is coming to the end.
Hii ni saa ya kusimama.
This is the time to stand up.
Kama ni mafungo ya siku 3 kuya ufunge hapa.
If it's fasting for 3 days, come here and fast.
Kama ni mafungo ya wamama isimame mkanisa.
If it's fasting for women, it has to stand in the church.
Kama ni mafundisho ya mama ifanyike mkanisa.
If it's the teaching for the mother, it has to be happening in the church.
Kama ni makwaya kuingia mstudio, njoo muda hii, kwa sababu muda wa kutumikia Mungu madhaifu imefanya nini?
If it's singing, this is the time to go to the studio. This is the time. Because the time to serve God in weakness is coming to an end.
Imeisha. Amen.
Amen.
Hata uko mrembo,
Even if you're beautiful, that beauty can go away.
burembo iko na mwisho. Uko siku maana unaanza ongea hauna tena. Soko unaangalia mkio. Unafanya 30 minutes kwa jizomea sini. Kuko siku bila vyote utavitia havitakamata.
There is a day that makeup, that beauty you're trying to put will not even hold there.
Amen.
Amen.
Baba, tuko nasaidia mama kwenda mkanisa.
Fathers, let's be helping our spouses to go into church.
Unaona mama wanakuwa na vita mingi mbele waingie mkanisa.
You know, our wives, they have so many battles before they go to church.
Amjue ile vita.
And you don't know those kind of battles.
Ngoja niulize ba mama.
Let me ask our mothers.
Mnaona mnapenda manguo sana, mimi najua.
You know you like clothes, mothers.
Ni mama wanapenda mavazi sana.
Women love clothes.
Nani katikati yenu nyakuacha kikwembe kukitanda au nguo pale pembeni?
Who among you did not leave anything somewhere there?
Katikati yenu wenye kusema hii ndio ndavala, unaitupa pale, unaingia kwa hii ndio ndavala, unaitupa pale, unaingia kwa hii unaivala, hii ndio.
Who among you said, I want to wear this or no, I don't want to, this one, this one.
Nani katikati yenu?
Who among you did not do that?
Hakuna.
Come on.
Umoya, sunono ni umoya mba mama. Juu ba mama biko muvita sana saa kwenda mkikwembe.
Just one out of all the women. Because our women are in a battles.
Ataanza kwanza hii nguo anaijogeza.
They will start from this one and put it aside.
Anapima hii anageuza.
Start from this one, try to wear it. And now let me tell you a secret.
Sasa acha nikwambie secret. Ukiona tu bibi yako anakamata nguo,
If you see your spouse taking a cloth,
mwambie siku navalaka hivi nasikia kama mwili yangu inakuwa bien.
tell them, when you wear this cloth, I feel so good.
Ukivala tu hii nguo na unatia tu hapo kiato, ile ni secret juu msichelewe ibada.
When you put on this cloth and you put this kind of shoe, you know, that is the secret so that they don't get late to church.
Hata ni ayoshe fika hapo unamwambia hii maana yake ndio finale.
Even if it's you can just say, this is the final one, Mom.
Mimi ukimwacha mule atafanya komba ya viato, masaka, sijui manini.
But if you just let them stay there, they will start fighting battles of shoes, of handbags, and trying to decide.
Sema amen papa.
Say amen, Papa.
Amen.
Amen.
Amuyaona vile? Mie nishaviona sana.
I've seen that.
Vita.
Battles. But
Mbele mwanamke atoke mnyumba. Hey, utaona anashusha hii, anashusha hii, anashusha hii.
they will try and try this, try this, try that.
Unajuza atavala hizi zote.
They will try to wear everything.
Niko nawapatia maele wa papa.
And I'm giving you some signs.
Msikuwe nafika nje una bibi bibi, utateseka na utokea mkanisa ushavimba.
Don't say that, baby, you are getting late.
Kuko vya papa banakuyaka roho iko aluma mkanisa.
You're going to be angry and come filled with anger because you've already been discouraged.
Alishakwazika. Sema amene.
Say amen.
Niko nawafundisha ngizi tutaongoza hii kanisa.
And I'm teaching you how we're going to lead this church.
Amen.
Amen.
Ona tu ile nguo papa na ukivala hivi.
When they take that clothes, just say, hey, my wife, when you wear these clothes,
Kibaba atasema sasa nishafulia. Ushasikia? Hapa tafuta nyingine style. Unasema nguo inakupenda, akisha tu igusa limoe. Unamwambia hii njoo kabisa inakupendezaka sana.
just say when they touch that first clothes, just say, this is the one that looks good to you.
Na isa kame njoo vitu vinakupendezaka.
And this handbag, it's finished.
Pale unamsaidia.
And there you have helped them.
Usipofanya vile utakuwa nakuja kila siku mkanisa unakwazika.
If you don't do that, you'll be coming to this church every day discouraged.
Njoo tuona papa iko kule, bibi iko kule munyumba ku nje.
And that's when you see the father here and the mother here, they are all going to church, but everyone
Banakuja mkanisa bwana iko kule sababu alikuwazania juu ya manguo tu.
is on their own way because they just got angry because of clothes.
Sema amene.
Amen.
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 Leo tutamalizia neno moja
Today we are going to finish with one word that says this:
ambayo inayosema hivi: nguvu ya kusamehe.
the power of forgiveness.
Amen.
Amen.
Nguvu ya kusamehe.
The power of forgiveness.
Ukitaka hii kanisa ikomale,
If you want this church to grow,
jua kusamehe.
know how to forgive.
Ukitaka kwenda mbinguni, jua kusamehe.
If you want to go to heaven, know how to forgive.
Ukitaka ndoa yako iendelee, jua kusamehe.
If you want your marriage to continue, know how to forgive.
Ukitaka ukomalishe watoto wako, jua kusamehe.
If you want to raise your children, know how to forgive.
Sema amen.
Say amen.
Kusamehe haiko tu kwenda mbinguni, lakini inakupunguzia stress.
Forgiving is just not going to heaven, but it's going to reduce your anxiety and stress.
Ambia ndugu yako, tosha stress bwana.
Tell a neighbor, take off your stress, remove your stress, take off your stress, brother.
Mbona mwambie tosha stress.
Tell them, remove that stress.
Sasa unaweka mtu kuroho iko na kuletea stress.
You put someone into your heart, that someone is bringing you stress.
Ukifika tu kustati yake,
When you go to their status, and the stress just becomes,
stress inahama. Hata kama haitie juu yako, unajua mie ndio natuma natilia stress.
even if they're not putting it for you, you just feel like they're targeting me on this status.
Sema amen.
Amen.
Nguvu ya kusamehe.
The power of forgiveness.
Amen.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Mathayo
Let's read in the book of Matthew, chapter 6,
sura yake ya 6 mstari wake wa 14.
verse 14.
Utusome tu neno moja pale.
Just read one word there.
Mathayo.
Matthew chapter 6, verse 14. The Bible says, "For if you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you." Amen.
Amen. Karibu kwa Kiswahili. Kiswahili
Mathayo sura 6
14.
mstari wa 14 sema hivi.
Nasema nini? Soma katika jina la Yesu.
Amen.
Matthew 4.
6:14.
Okay.
Aha.
Inasema hivi kwa jina la Yesu, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mbona useme amen? Mimi na ile ni neno ya nguvu sana.
I know that's a very hard word,
Lakini acha kama unapenda uishi a bonne santé,
but if you want to live in good health, know how to forgive.
jua kusamehe. Achilia.
Know how to release.
Samehe hata kama ule mtu ni mtu wenye hawezi kulomba msamaha.
Forgive even if that person cannot ask for forgiveness.
Hata kama yencho alikosea.
Even if they're the one who did wrong to you.
Ukitaka uishi msante ya bien,
But if you want to live in a good health, know how to forgive.
jua kusamehe. Unaona huyu mzee anaonyesha pale hapa.
You know our mom, our grandmother that they showed here this morning.
Jua afikishe ile miaka.
For her to reach that age, don't think it's in vain.
Usiwazi ni kwa bure. Manake mzee alikuwa anajua kusamehe.
She knew how to forgive.
Juu kama huyo kusamehe, asubuhi tutakuwa kukuta ushakufa.
Because if you don't know how to forgive, we will find you dead in the morning with pressure.
Pressure. Utakuta ndoa mingi leo divorce iko
You will see many marriages today are divorcing.
ni kwa sababu ya kutokujua kusamehe.
It is because they don't know how to forgive.
Kama hautajua kusamehe, kama uko célibataire, wende kujiandikisha kuupadiri mbele ya wakati.
If you don't know how to forgive, if you're just a single, go to subscribe to be a priest earlier enough.
Bajene,
Young man, if you don't know how to forgive,
kama hauyo kusamehe, wende kujiandikisha kubapadiri.
go to enroll to be a priest.
Juu bale habatakamata mwanamke.
Because priests don't have a wife.
Lakini ukijua kusamehe utaishi miaka mingi.
But if you know how to forgive, you are going to live a long life.
Amen.
Amen.
Unajua Biblia inatuambia hapa hivi, aseme usipojua kusamehe
You know, Bible tells us here that if you don't know how to forgive, then your heavenly Father will not forgive you.
na Baba wa mbinguni hatakusamehe.
Kwa najua kama unawekea tu mtu kuroho na mbingu hautaingia.
Know that if you hold someone in your heart, even the heavens you won't enter.
Hata uimbe, hata utoe, hata uhubiri, kama ungali nawekea mtu kuroho, uko naharibisha maisha yako.
Even if you sing, even if you give, even if you preach, you still have someone that you hold in your heart. You are just destroying your life.
Bwana aturumie sana.
May the God forgive us.
Mungu anakupatia barafiki juu tu mwenzako anaanguka mkosa fulani,
God is giving you friends. Just because your friend sins or someone fault, you won't even remember the good thing they did for you.
hautakumbuka hata mema aliyokufanyizia, unamweka kuroho.
And you're just putting them in your heart.
Na kuna vitu vibaya sa vile mtu mwenye alikutendea mema,
And there is nobody that's like the someone who did,
wewe uende kumtendea mabaya, ile ni laana, ile ni laana.
and you go and do them bad. That is a curse. That is a curse.
Mtu akikutendea mazuri,
If someone does good to you, learn how to do good.
jifunze kumtendea mema. Amen.
Amen.
Siku moja utatoa ripoti ya kazi ulifanya duniani,
One day you're going to account for all the things you did in this world.
kujua baada ya hii maisha kuna maisha mengine.
You know, after this world, there is another future life.
Mwenzako mtu asikuime raha.
Don't let someone else not give you joy.
Kuko batu bashajua faiblesse yako, shetani anabatumiaka sababu ukwazike, ukuwa ukose amani, ili ukuwe mgonjwa.
There are people who know your weakness already. And the devil used them so that you become angry, so you don't have peace, so you can become sick.
Bwana aturumie.
May the Lord forgive us.
Nilikuwa na mtu mmoja mubaraza yangu.
There is one person that I had in the church board.
Joma, mimi nawaza atanisikia hata si niko ku Facebook side.
Yeah, I know that I'm lying.
Atanisikia, atanisikia.
They're going to listen to me.
Nilikuwa na mtu mmoja mubaraza yangu mmoja.
I used to have one person in my church board.
Unajua ndio maana Yesu alikuwa anataka asikuwe na zoea zoea watu juu.
And you know that's why Christ never wanted to get used to people.
Bakikuzoea batajua udhaifu yako.
Because when they get used to you, they will know your weakness.
Na watakuwa nakutilia kinini banasema nini kitika.
And they'll be able to put you banana leaves, and you're going to sleep there.
Unatereza pale. Asa mu pastor yangu nilikuwa na moya juu bavile abakosaki.
And in my pastoral team, I had one,
Sasa ule alikuwa ashajua udhaifu yangu.
and that person knew my weakness.
Alijua kabisa.
He knew my weakness entirely.
Ase sasa unajua tutakuwa nafanya nini?
Now he said, you know,
Akaambia wenzake mu baraza.
and he told other leaders or other pastors this,
Ase nishajua faiblesse ya visionnaire.
that I know the weakness of our pastor here.
Sasa tutakuwa nafanya hivi kama hatupendi
Now we will be doing this if you don't like.
na hatafanya vile.
And he won't do it as well.
Sababu wakati mwingine Mungu asipokufunulia utateseka.
Because some other time, if God does not reveal to you, you're just going to be angry.
Ndio maana kanisa linakuwa kanahitaji Roho Mtakatifu.
That is why the church needs the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Tukafanya mafungo ya siku 3 mkanisa.
And we did fasting for 3 days in church.
Wakati tulikuwa mafungo na wale wachungaji,
And when we were fasting with the pastors, we started a meeting.
tukaanza meeting. Ule jamaa akasema hivi, ase pastor anisamee.
And that person said this. Said, Pastor, forgive me.
Mimi na yeye iko nanisikia saa hii, juma anaifuataka kule Afrika.
And I know they are following me because they follow us.
Ase pastor utanisamee.
And he said, Pastor, you're going to forgive me.
Jua nilikuwa kanisha hiyo faiblesse yako.
Yes, I knew your weakness.
Na nikaambia baba pastor wote.
And I told other pastors.
Sasa tulikuwa nakuwa tuko meeting.
Now when we were in a meeting,
Banaleta neno ya kunikwaza.
and they bring something that is going to very discourage me.
Bakiniletea neno ya kunikwaza,
If they bring that word to discourage me,
mimi natomboka na mimi nafunga, hatutafuata na meeting, tunaenda tutakutana na kesho.
and I just get angry and close the meeting and say, no, we're going to meet tomorrow.
Kumbe washayua kama ndio faiblesse yangu ile.
Yet they knew that that was my weakness.
Make bakinikwaza meeting inaisha, kapo bataenda, banaenda.
If they discourage me, the meeting is going to end and they will go home.
Mungu aturumie sana.
May the Lord forgive us.
Sasa akaniambia kama unisamee.
And he said, Pastor, please forgive me.
Tulikuwa tushafanya kikundi humu.
Because we already had a group here.
Kama tuko fasi ya kwenda au kama tuko na programu na kitu ya kufanya,
If we know that if we know we had other programs or a place to go,
tuko na create kitu ya kukukwaza juu kuazike na useme tuende.
let's create something that is going to discourage you. So you can get angry and then release us.
Sasa na mimi nikateseka vile.
Then I struggled with that.
Mimi naenda kunyumba nasikia roho inaniluma juu ya nini?
Now, I used to go home feeling my heart heavy and you know what?
Kumbe bashayo udhaifu yangu.
Yet, that means they knew my weakness.
Amen, amen.
Amen.
Tangia ile siku hata unikwaze, ndakula bugali sitaikatala munyumba, tutaanza vita kesho, bora tulisha shiba.
And since that day, even if you discourage me, get angry, I'm going to eat ugali, and you start calling me tomorrow, but yet I'm already full.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana labda kuko mtu ashayua faiblesse yako.
That is why if someone knows already a weakness, Maybe it's your spouse.
Someone ni bibi yako, Samwa bwana yako, samwa rafiki yako.
Maybe your husband or wife. Maybe your friend.
Unajua ukikuwa na kuwazika kila siku utakuwa mzee haraka.
You know, if you start getting angry, discouraged every day, you're going to be old.
Dawa ya kutokuzeeka haraka ni kuwa na cheka cheka.
And the
Usichekecheke tena saa duru.
medicine of not being angry is to laugh, is to be happy.
Ukicheka tena sana unakuwa duru.
Don't laugh again too much and become a person.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dawa ya kutokuzeeka ni kucheka.
The medicine of not getting old is laughter.
Unajua kusamehe.
And you know, if you know how to forgive, amen.
Amen. Wakati unajua kusamehe, maisha yako itakuwa straight.
When you know how to forgive, your life is going to be straight.
Niliongelea hii kwa sababu gani?
I spoke this why?
Hii vision ingali ya mpya.
This vision is still new.
Sababu tuendelee nayo, ya muhimu ni kujua kusamehe.
For us to continue with it, the most important thing, it is to know how to forgive.
Kama kuko mtu unajua nje ya hii kanisa hamwongee naye, mwandikie tu message leo, mwambie Bwana tusameheane, turumiane, ili itatusaidia kanisa iendelee mbele.
If there is someone that you know outside of this church that you guys don't speak with, just text them today. I tell them, hey, I've forgiven you. Let's forgive each other. That is going to help us for this church to go.
Sema amen.
Amen.
Kuko wanasema hataitika
And the others like, oh, he won't accept my forgiveness, and he won't answer.
na hatajibia. Kama hajibie, huo unafanya nini?
If they don't answer,
Unanawa mikono.
you say that you just wash your hands.
Bamama tuseme amen.
Amen.
Baba tuseme amen.
Amen.
Vijana tuseme amen.
Amen.
Siri ya maisha
The secret of life, it is to know how to forgive.
ni kujua kusamehe. Siri ya kwenda mbinguni ni kujua kusamehe.
The secret of going to heaven is to know how to forgive.
Unaweza katala hutanisamehe, kisha mimi nakufa.
You may say you won't forgive me, and I die, for example.
Utalombana ni msamaha?
Then who are you going to ask for forgiveness?
Nani utahurumiaka?
Who are you going to forgive?
Nikikufa saa hii na ulikuwa unanisirikia,
If I die here right now, and you had anger against me,
utagonda saa mtu wa ukimwi na stress, na uko unajiuliza utatubiaka wapi?
you are going to be a thin, like someone who has some disease. And you're asking, where are you going to confess this thing?
Opportunity ni leo.
An opportunity is today.
Amen.
Amen.
Sitakudanganya, hata ukitoa sadaka hapa na uko na conflict na mtu,
I will not lie to you. Even if you don't come to give offering here, and you have problems with the other person, God will not answer it.
Mungu hataijibia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu akirudia sahihi
And when Jesus comes back today,
na roho yako haimpendi mtu fulani
and your heart does not like someone,
na unashindwa kusamehe,
and you fail to forgive, let me tell you this, even heaven will not enter.
acha nikwambie, na mbingu hautaingia. Usikuwe na ngoja mpaka bakupatie kazi mkanisa.
Don't wait until they give you work to do in church.
Hapana.
No.
Unajua mtu anapataka kazi hivi mkanisa njia mbili.
You know, someone can get a work in church like in two ways.
Ya kwanza ndio hii.
The first one is this.
Mchungaji anaweza kupatia kazi,
The pastor can give you work,
anasema utakuwa diak ama diakona.
and he says you're going to be a deacon.
Anakuambia utakuwa mwinjilisti,
And say that you're going to be an evangelist.
utakuwa mama kiongozi.
You're going to be a women leader.
Ile ni njia moja.
That is one way.
Kuna njia ingine ya kupata huduma mkanisa.
And there is another way as well. To be able to have a ministry in church.
Ingine ni ya kujituma we mwenyewe.
One is for you to give yourself.
Usingoe mpaka bakutume.
Don't wait until they tell you to do it.
We peke jitume mwa ile kazi.
You just put yourself into that work.
Amen.
Amen.
Acha nipatie mfano.
Let me give you an example.
Mfano hivi, mchungaji hakuone mhuduma fulani. Hakukuona mhuduma fulani.
If the pastor did not see you in any kind of ministry or work in church,
Lakini mbele ukiwa mkanisa hapa,
but before you came to church here, you stay close to the door.
unasimama pale kumlango. Kila mtu akitoka unampatia biscuit, unamwambia welcome to church.
And everyone who comes to church, you just give them a biscuit and say, welcome to church.
Welcome to church.
Welcome to church.
Welcome to church.
Karibu kanisani.
Welcome to church.
Karibu kanisani.
Eske ukienda kunyumba,
When you go home,
ule mtu ulipatia ile biscuit atakusahau?
will that person that you gave the biscuit will ever forgive you or will ever forget?
Mimi nauliza, mtu mwenye alikupatia biscuit akupana franga, eske unaweza kumsahau?
Are you going to forget that person who gave you biscuit?
Amen.
Amen.
Kesho unakuya hapa kumlango,
And tomorrow you come to this door
unaanza tu mupatia bike na kitabu tu,
and you start giving them a pen and a book.
anaingia mkanisa yenye uliuza kudorarama.
And they enter the church.
The pen that you bought at Dollarama.
Unamwambia sasa unaingia mkanisa uandike verse.
And say, when you come to church, please write a verse.
Mchungaji hakujue.
And the pastor did not know about it.
Hajue venye uko unafanya.
Doesn't know what you're doing.
Eske mbingu hazikujue?
Did the heavens not know you?
Amen.
Amen.
Sasa mchungaji ataona watu wanakuja na vitabu.
When the pastor with people coming with books,
Atauliza hii vitabu inatoka wapi?
and he asks, where is these books coming from?
Ase ewa kuko dada moja yuko pale nje.
He say, oh, there's a sister who is there who is giving us books.
Iko natupatia vitabu. Njoo hivi tunaleta.
These are the ones we are bringing to church.
Eske ile haiko kazi?
Is that not a work?
Mchungaji ataikala chini hataenda muona.
Will the pastor not go to see?
Mara moja Mungu atatumia mchungaji na naona kipaji kenye iko ndani yako.
Immediately the God will use to see the gift that person has.
Sema amen. Amen. Tukikula mabenye humu, nani wenye aombe yake ule wenye alilete ile benye?
If we eat beignets here, who prays for that person who brings those beignets here to church?
Kila mtu humu anasema eba Mungu ambariki. Juzi sasa tutatoka tutakuwa fao.
Everyone here will say that bless that person.
Ba mama, Mungu awabariki.
Mothers, may the Lord bless you.
Papa Alain, Mungu akubariki na komite yako.
Father, may the Lord bless you and the entire committee.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kila kutoka tunakulaka.
Because every time we leave
Kila kutoka tunakunywa.
the church, we drink.
Bwana awabariki.
May the Lord bless you.
Yaani kuna kazi zingine usingoe mpaka mchungaji akupe.
There are other work that don't wait for the pastor to tell you.
Ukisikia Mungu anakuambia fanya hivi,
You see the Lord tells you to do this.
usibakie roho iko na kuluma.
Don't stay there, your heart angry.
Jitengenezee kazi wewe mwenyewe mkanisa.
Use yourself for work in church.
Amen.
Amen.
Wewe peke create kazi Mungu Yesu nijibu.
You yourself, make yourself a work in this church.
Mimi naona kuna kosa shemasi wa hapa.
Because I'm seeing we don't have a deacon for here, for example.
Dimanche kia shimama hapa.
On Sunday, please come and stand here.
Banataka pendo ushaipana.
And they want the pendo, and you've already given it.
Anasema hivi.
And normally they say this.
Kazi ndio inapanaka jina.
A work is what gives a name.
Amen.
Amen.
Usipende ukuwe na jina na ufanyake kazi.
Don't want to have a name and you don't do work.
Amen.
Amen.
Nani anapenda kuwa na shimama hapa?
Who wants to be standing here every Sunday?
Kila dimanche? Sababu ifo kama tuko na shida inalomba nifanye hivi.
Because if you have a problem, I want to call it this.
Shemasi anapasha kuwa hapa.
We need to have a deacon who can stand here.
Nani anajisikia kufanya ile kazi?
Who feels that they can do that work.
Opportunity.
An opportunity.
So unaona?
You see?
Watu wanarataka opportunity tena ya mzuri sana.
A very good opportunity.
Kama uko kaka utakuwa unaonekana. Opportunity, unaona? Badada. Pastor anakuwa pigia Yesu makofi.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Pastor anasema yuko hapa.
Pastor says he's here.
Sasa tuko na forme wengine baba.
Now we are trying to teach others.
Wewe utakuwa unamwambia nini ya kufanya, si vile?
You will be telling them how to.
Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you.
Amen. Wewe ndio ikala sasa.
Amen.
Sipige mzee. Unajua opportunity tusikuwe na irate.
You know, an opportunity, let's not leave it.
Nani dada mwingine anasikia kwenda shimama hapa au kaka? Niko na besoin ya kaka, juu niko na baforme.
Which kind of brother or sister feels they can be standing here?
Wewe niambia wale wa garso walikuwa piga muziki bangie mkanisa. Ile pepo ni ya mbaya. Sasa watatugombola kama wanamaliza piga muziki wanaende kala nje. Tuko na matayarisho juu kesho tutakuwa hatuna tena meno. Meno yote ishashuka. Hakuna mwae tena. Bali ba vijana tuko napenda kanisa kwa kanisa ya vijana ambao sheba zetu tutakuwa naikala pale wanatulisha neno.
We want this church to be a church.
Banafanya makonseri, banafanya maluanji, banafanya maseminaire.
We want this church to be a church filled with you, so that one day they can be able to feed us and preach to us when you're just listening to them.
Tunasikia na sisi tuko sawa. Papa msikonde nikala. Mwingie unashima kwa mlango. Mwingie. Kuya papa, kuya kuya kuya, kuya pita hapo. Msikonogopa watu. Ni mgopa. Gershom, come here. Amen. Tuko na forme kanisa ya vijana.
We are trying to teach or build a church of youth.
Come here. Okay, go and sit there. Don't fear. Don't fear. Okay, okay. Okay, go and sit there. God bless you.
He's on the camera.
Okay. Come, Gershom. Njoo Gershom. Kuya, kuya. Giovanni.
Unaona kati kuna vijana wenye nguvu sana hapo.
We have a strong man.
Sasa mpashi kwenda bakia nyuma.
You should not be going to stay there at the back.
Wewe kesho utasimama pale babako yuko anasimama.
You're the one who need to stand where your father is.
Amen.
Amen.
Tuko natengeneza kanisa yenye tenda mbali.
We are building a church that is going to go far.
Tusikuwe naacha vijana wetu.
Let's not leave our youth.
Tukuwe na baleta mkanisa.
Let's bring them to church.
Tunataka basome na hii kanisa yetu mkuwa ba minister.
We want to be able to have educated people in this to be lawyers, to be engineers.
Mkuwe ba lawyer. Mkuwe ba engineer. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko nataka vijana wafanye kazi.
We want youth to do the work.
Na mimi naamini wataifanya.
And I believe they are going to do it.
Tutakuwa na formation moja ya vijana hapa ambayo itabeba injili mwa hii Canada.
We are going to have teachings of youth here that are going to spread it in Canada.
Tutakuwa natembea na vikaratasi kwa barabara hivi.
We will be walking with papers in the streets.
Yesu akuyagala. Mki Kiingereza wanasema nini? Eh? Ah, here. Nasikia Kiingereza watoto. Kuya baba, kuya pita hapa kabisa. Mungu akubariki. Wende kala pale. Amen, amen.
Amen.
Tupigie kijana makofi. Amen. Na president wenyu alisema iko na reunion Frère Bobo, si ndio? Mtakuwa na reunion ya bajene. Oh, izo kate.
So, yeah.
Yoka après hawa mkoza na reunion ya bajene siko. Okay, ba msinga boy. Kila mtu atatumikia Mungu ngisi iko. Mungu
Everyone is going to serve as they are.
tunataka Mungu yeye pekee atengeneze.
We want that God himself to build.
Kanisa hii inasema mu Mathayo 11:28,
This church says in Matthew 11:28,
njoni kwangu ninyi nyote.
come to me, all of you.
Si vile baba? Ukuwe wae, ukuwe mrefu, ukuwe mfupi, kuya.
However, how you are, be tall or short, just come.
Tunataka tufike mwezi wa 5 ya kugundua kanisa,
We want to come here when we do the launch of the church in May,
wala tuko na batumishi wetu tutaombea, tuko na bachungaji wenye tutaombea, tuko na wainjilisti wa nguvu tutaombea, tuko na bajakazi wetu tutaombea.
when we have servants that we can be able to bless. We have pastors that we can be able to ordain. We have evangelists that we can be able to ordain. We have servants of God to be able to ordain.
Amen.
Amen.
Siri kubwa, ukitaka uendelee mfiansaye yako,
A big secret. If you want to continue in your engagements, know how to forgive.
jua kuomba msamaha. Amen.
Amen.
Ukitaka ndoa yako iendelee,
If you want your wedding to continue, know how to forgive.
lomba msamaha. Hakuna ndoa yenye iko perfect, basi kudanganyake.
There is no a perfect wedding. They should not lie to you.
Amen.
Amen.
Niko na 25, 25, 20, yeah, 25, 24 mundoa.
I have 24 years in marriage, and I've seen a lot, and I've learned a lot.
Nimeona mingi na nimejua mingi. Siri ya ndoa ni moya,
One secret of wedding is this.
ni kuya kujishusha.
It is to know how to humble yourself.
Na ukuwe bwana, na ukuwe bibi, jua kujishusha.
Even you're a wife, a husband, or a wife, know how to humble, and your wedding is going to go
Ndoa yako itaenda mbali. Mtumishi mkazi ya Mungu,
far. Being a servant in the work of God, you have to know how to humble yourself.
jua kujishusha, jua kuomba msamaha.
Know how to know to forgive.
Hakuna mtakatifu hapa.
There is no saint here.
Kila mtu anaweza kuwa na madhaifu fulani, lakini jua kuomba msamaha, jua kusamehe.
Everyone may have their own weaknesses, but know how to forgive. Know how to forgive.
Hakuna sumu mubaya
There is no a big poison
sa vile uowe mwanamke wenye atakuwa na kukumbusha makosa yako ya 2021.
to marry someone who's going to be reminding you your mistakes of 2021.
Hakuna mkoshi saa ile.
There is no bad curse.
Ile ni balaa.
That's a very terrible thing.
Kama uko na mwanamke wa vile, uende mwambie pastor alisema hivi, utaniua haraka.
If you have a spouse like that, tell them and pastor say this, you are going to kill me early.
Hamtasema amen. Kama ni bwana yako anakukumbusha vitu ya 2021,
If it's your husband who reminds you things of 2021, I'm telling you, I'm sending you to them.
mimi nakutuma kwenye ego. Ukasikia mama nene.
You are, Mama, you can hear me.
Unamtia kidole. Nasema kila mtu,
I'm saying everyone,
kama bibi yako anakukumbusha vitu ya 2021 vyenye ushalomba msamaha, uende mwambie pastor alisema uende tubu,
if your spouse reminds you past things that you have already asked for forgiveness, tell them, Pastor said, go and repent.
uko criminel.
You're a criminal.
Mtu ashakuomba msamaha bandugu, lakini akifanya kosa unashimamisha tena ile kosa.
They have already asked for forgiveness. But if they do something wrong, you stand again that mistake.
Unataka afanye sasa nini?
Now, what do you want them to do?
Aende jiua?
To go and kill themselves?
Asha kulomba msamaha.
They've already asked for forgiveness.
Baada ya msamaha kuna sasa unakumbusha bwana wako jwani.
Now, why are you trying to remind them that?
Na bwana nao wanakumbushanaga.
Mungu aturumie sana.
Amen.
Amen, amen. Kama unafanyaka vile, leo ende lomba bwanako msamaha.
If you do that, they go and ask your spouse for forgiveness.
Sema amen.
Amen.
Uende lomba bibi yako msamaha.
Go and ask your husband or your wife.
Kama uko na fiancé alikukoseaka mu miaka ilipitaka, ushaweka kuroho,
If you have a fiancé and did something wrong and you have kept it in your heart,
akifanya tu kosa unairudilia,
when they do a mistake and you just repeat it, you are a witch.
uko mlozi. Unataka huo mtoto wa watu unangali kwao. Na unamubania nini? Mtu wa kukumbusha wenye ushalomba msamaha. Basi hapa njoo bibi au ndio bwana. Atakuua.
They are going to kill you.
Sema amene.
Amen.
Mimi na ni mfupa hii watu hawatasema amene, lakini niko na ziamene humu hivi. Ukisema mimi nitasema amene zangu zinayala humu. Na nikiongea vitu hivi amene na kwa nguvu. Lakini msamaha ni jambo la hekima.
Forgiveness is something of wisdom.
Kujua kusamehe ni kitu ya hekima sana.
Knowing how to forgive is very wise.
Rafiki wa kweli, acha niongelee na nimalize.
A true friend
Rafiki wa kweli ni yule anakuchambaka saa mko naye, anakuambilia hivi bana manyo butatu butakatifu.
is the one who insults you. He tells you like, yeah, Utatu Mtakatifu.
Njoo rafiki wa kweli.
That's a true friend.
Atakuyanika muko naye nyi peke.
He's going to tell you everything, but you are only you and them.
Baba fulani mara unaleta haya.
You are now bringing shame.
Uko rafiki yangu mwenzangu mwanaume unatupatisha haya.
You are my friend, but you are bringing shame.
Shie wanaume unatupatisha haya.
As men, you're being ashamed.
Lakini saa haiko.
But when he's not there, he's going to defend you.
Umudefende. Ndio rafiki yule.
That is a true friend.
Unasikia?
I know you can hear me.
Unasikia watumishi?
Are you listening to me, a servant of God?
Pastor akifanya makosa,
When the pastor does something wrong, rebuke them when you are only two.
kemea hesabu kwa wawili. Lakini sasa kule mnakuwa na bapagani,
But when you are outside there with other people, you have to defend them.
unamfanyia defense ya kabambi. Unanisikia bien?
Yeah.
Mimi naongea mbaya.
Am I speaking bad?
Sasa uko na rafiki
When you have a friend
hakukemea yake,
who does not rebuke you, he's not your friend, he's a witch.
haiko rafiki yako, ule ni mlozi. Anaona tu makosa, saa huko anakuonesha uko mzuri, uko mzuri.
They just see the bad things when you are not there. They tell you that you are good, you are good.
Saa tu unakuwa mbali, anakuongea vibaya.
When you are far from them and they speak bad about you, just do the wave.
Mfanye tu hivi, sema upite huko na mimi napita huko.
Say, from today I'm going this way.
Ule haiko rafiki.
That is not a friend.
Rafiki wa kweli ni ule anakuambilia cash,
A true friend is the one who tells you the naked truth.
acha hii makosa
Stop doing this.
inatupatisha haya.
This is bringing shame to us.
Saa iko nafunga tu turu.
When you're not there, he just closed that gap.
Amen.
Amen.
Usizoeane na mtu wenye hataongeza kwa maisha yako ama d.
Don't get used to someone who does not add anything to your life.
Kuwa na rafiki wenye atakusaidia na kitu,
Have a friend who can help you in something.
hata haiko material,
Even if it's not material things, but also morally.
moralement, shauri, ule ni rafiki.
Yeah, an advice. That is a friend.
Amen, amen.
Amen.
Kama haujui kusamehe, hautakuwa na marafiki.
If you do not know how to forgive, you will never have friends.
Mnanisikia?
Are you listening to me?
Kama haujui kusamehe, hakuna mtu atakujogeleaka.
If you don't know how to forgive, no one will ever come close to you.
Utakuwa na shtuko ushakuwa mwa hii kanisa,
You will just be surprising you're in this church today, and they start coming on, going away far from you because you don't know how to forgive.
banaanza kutoka amu kwa sababu haujui kusamehe. Ukitaka maisha marefu, jua kusamehe.
If you want a long life, know how to forgive.
Amen.
Amen.
Mimi nabarekomande leo,
And today I'm recommending you,
kila mtu wenye unayoko na kikwazo naye
everyone that you know that maybe they have angered you in their life, forgive them.
umsamehe. Ngoja nitoshe mikrofoni.
Let me just take my microphone away.
Tutajua kama ni sambla. Bwana atuhurumie sana. Bandugu, tujue kufanya nini? Kusamehe.
Let us know how to forgive.
Amen.
Amen.
Tutasimama kwa miguu yetu.
We are going to stand on our feet.
Unajua Yesu akirudia saa hii,
You know, when Christ comes back today,
kuko mtu ushaweka kuroho, lakini leo ni siku ya kuomba msamaha.
there are people that you have put in your hearts. But today is the day to ask for forgiveness.
Stress inaweza kukuua haraka
The stress can kill you very first if you don't know how to forgive.
kama huye kusamehe. Amen.
Amen.
Stress inaweza tuma unapoteza opportunity yenye ilikuwa mbele yako.
Stress may be able to make you miss the opportunity that was before you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Nilikuwa naongea na watu wa Mungu hapa
I was speaking to some people
kwamba utakapofika nyumbani,
that when you get home,
kila mtu utakuwa uko na probleme naye.
everyone that you know may have problem with, please make sure this is an opportunity.
Make sure hii ni opportunity. Bandugu, niko na nawa mikono na Mungu anajua jua nini niko naongelea hii neno leo.
Beloved, I am washing my hands, and God knows why I'm speaking this.
Sikujue, sijui uko na conflict na nani, sijui kama mnakwazana na mke wako unapita siku ngapi, sijui kama mnakwazana na mume wako siku gani, lakini Mungu anajua kama kuko vitu haviko connected.
I did not know. I don't know who you have a conflict with. I don't know if you have not spoken with your spouse for many days. I don't know you haven't spoken with your spouse for many days. But God knows that there are some things that are not together.
Uwe na mtoto wako, uwe na kaka yako, uwe na baba yako, uwe na grandson yako, uwe na ndugu yako,
You and your child, you and your brother, you and your father, you and your big sister, you and your family member.
please muhurumie.
Tafadhali, forgive them.
Munatesa batu ya Afrika, nye batu ya huku
You people of the West, you are making people from Africa suffer.
munabatesa sana.
You are making them suffer a lot.
Mtu hayagusaka ku 5000
Someone has never touched 5,000.
kisha unamtumia 10,000
Then you send them 10,000 to go and buy you a land.
aende kuuzia kiwanza, akikula ile wala yeye ndio anakukosea kweli.
If he eats that, is he the one doing mistake for sure?
Kisha utaanza kuazika,
Then you start getting angry.
utaanza kuazikia nini ndio limchokoza.
You start getting angry, yet you're the one who went
Niambie utakuazikia nini?
and start this. Why are you going to get angry?
Unamterekezea opportunity kwa mikono,
You are giving them an opportunity in their hands.
kisha unaanza sirika sasa alikula franga kuuza parcel.
Then you start screaming, oh, he ate my money for the buying the land.
Hayagusaka mitwaro chinana kama chinana kama ni sijui.
He has never touched anything.
Kisha unaenda mterekezea ile franga kwa mikono.
Then you're giving them the 10,000 once.
Ile siku atayua nyumba ya Bambaraga,
That's the one you will know all the house of the prostitutes.
atayua kwenye mapombe zinakuwaka.
You will know where the alcohol is.
Kila retari alikuwa nayo maisha.
All those things that he delayed in life.
Kisha utakwazika, utakufa.
And now you're going to get angry, brother, you're going to die.
Na tutakuzika hapa kwa hizi makazi za nguvu nguvu, mbele upate $1000 ushafanya hivi.
And you start screaming, oh, before I work so hard here.
Tumikisha kichwa.
But use your head.
Toka hapo ndio za parcel yako rudi.
Live here, go and buy your own land, then come back.
Acha ile mzaa.
Don't stop that kind of jokes.
Hatutaki tubazike mbele ya wakati.
We don't want to bury you before your time.
Unachokoza watu ya Afrika.
You guys are trying to disturb the people of Africa.
Amen.
Amen.
Kama kuko ushatumia kitu
If there's someone that you have ever sent something and they ate it, just forgive them.
akaikula, umsamehe. Tangia leo Mungu ndio amenituma, mimi sikujua
From today, God has sent me, and I don't know you.
kama ni mtu wa familia ulimtumia pesa akaikula, umsamehe.
But if it's someone from your family, you used or you send them money and they did eat it, just forgive them.
Mimi sikujua, Mungu anajua.
I don't know you, but God knows you.
Akikufa hauna wakati tena kulomba naye msamaha, lakini hii ndio opportunity ya kuhurumia kila ambaye iko kwa roho yako.
And when that person passes away, you have no other time to ask forgiveness. But this is the opportunity to be able to forgive everything in your heart.
Tia mkono wako wa kuume juu.
Just put up your right hand up.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Usiniache peke yangu, Mungu wangu. Itawezekana uko hapa
Maybe you are here today
na kuna mtu ambaye amekera moyo wako
and there's someone who has really disturbed your heart.
na umeshindwa giza ya kumsamehe,
And you can't forgive them.
lakini Bwana amenituma leo, anaenda kukutumia nguvu ya kujua kusamehe.
But the Lord has sent me today that is going to give you strength to be able to know how to forgive.
Na kwa hiyo nitaenda kuomba uambie Bwana akuondolee roho ya hasira katika maisha yako.
And for that reason, I'm going to pray. Tell God to remove that spirit of anger in your life.
Naamini Mungu ataitenda.
And I believe God is going to do it.
Tia mkono wa kuume juu.
Just lift your hands up.
Baba, katika jina la Yesu, taifa lako liko hapa, amekutana na milima na vikwazo kwa njia yote ile. Bwana, unajua alifikiri ya kwamba iko katika njia sawa, ijapokuwa neno lako linasema tusianze asubuhi mpaka jioni na hasira. Lakini huyu dada, huyu mama, miezi imepita, wiki imepita, saa zimepita. Bwana, samehe kanisa lako, samehe ubaba katika ndoa yake, ajue kusamehe. Samehe huyu mama katika ndoa yake, ajue kusamehe. Kubali huyu kijana katika jamaa yake, ajue kusamehe, kwa sababu ulisema ya kwamba tutaomba neno lolote kwa jina lako utatenda. Bwana, samehe kanisa lako kwa yule yote iko hapa. Bwana, acha umtumie ajue kusamehe, mpatie roho ya unyenyekevu, patia huyu mama roho ya kushuka, patia huyu baba roho ya kushuka, patia kanisa lote mzima roho ya kushuka, huyu dada, huyu kaka pate roho ya kushuka katika jina lako Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa sababu utatenda kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunakushangilia tena kwa makofi na vigelegele. Amen.